Nyamaze kwanza.
Hekaheka za wiki hii zinavuta kumbukumbu ya siku nyingi zilizopita, na sababu kuu ya kumbukumbu za kale.
Imagine if you are to read about yourself from a letter written in New York and somebody calls you a watermelon.
Ala, lakini inasemekana kuwa wewe haukuwashawishi wapiga kura wako kuunga mkono katiba.
It was not only the vice president who had people voting no in his constituency. The prime minister had over 29,000 in Kibera voting no.
Hapana shaka kwamba umejifunza mengi wakati huu, sio mheshimiwa?
And I think I've really come out wiser, like the donkey.
Haya, nasikitika sana. Punda hawa hawakudhihirisha werevu pale mvua kubwa iliponyesha, mvua ambayo bila shaka haikumheshimu hata rais wa jamhuri. Kando na hayo, mzozo unanukia katika chama cha ODM kuhusiana na baadhi ya wanachama kwenda kinyume na msimamo wa chama wa kuunga mkono katiba.
The party will take strong disciplinary actions against any member of the party who took a contrary position to the party on an important policy issue like the adoption of the Constitution.
Lakini chama cha ODM ni mali yetu, na sisi tutabaki katika ndani ya chama, na kama kutakuweko na kuvurutana, kama kutakuweko na kukurukakara, tutafanya ndani ya chama.
Is it still Orange Democratic Party or it's now Orange Dictatorial Party? Which one is it? Yeah, whatever it is.
If you spare the rod, you will spoil the child.
Thank you. It is extremely strange for someone of the caliber of Professor Anyang' Nyong'o to purport otherwise. He's a professor of political science. I don't know what he would tell his students if he were to be recalled to the university.
Watu wa Nairobi mnasemaje?
Polepole waheshimiwa. Msisahau kuwa kuna sherehe ya kuidhinisha katiba hiyo mnayozozania. Hebu wakumbushe msemaji wa serikali.
Promulgation, I've never been able to pronounce that word properly. Ceremony plans underway. Promulgation plans underway. The promulgation. Unajua kizungu ni ngumu, ilikuja na meli hata samaki hakuifahamu. Fahamu.
Sawa, tumekubali umechengwa kama alivyochengwa Askofu Wanjiru.
Okay.
Wanjiru na mpira. Unaona, oh, ametereza ameanguka chini. Mchezaji, huyo mchezaji ameanguka chini, anabebwa, anapelekwa nje, ameumia. Anakwenda kupewa huduma ya kwanza.
Na hatimaye tunapata hekaya za waziri mkuu alipokuwa amelazwa hospitalini.
Somebody had called me and said that I was wanted up there. And when I was on my way going, when the God saw me coming and said, "Who called Raila?" And then he asked Paul, St. Paul. Then St. Paul said, I thought somebody said that he wanted him. Then God said, "No, that's the wrong number. Raila is not wanted here. He has got a lot of other things to do back on earth. Let him go back." That's why Raila is back with you here. Thank you very much.
Franklin Macharia, makala ya Hekaheka.
Thank you, karibu sana.